Sana ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Godfrey Mwita Kigoe, ni diwani wa kata ya Matongo. Ndugu mwandishi, nafikiri umeshuhudia, umeona machungu yaliyoko pale, watoto wameachwa wadogo, wengine ni wagonjwa wana sikoseli, wanawake wameachwa wajane. Lakini hili sio swala la kwanza katika kata yangu na kwa Nyamongo kwa ujumla. Tumezika sana. Na sisi kama serikali ya kata tumeishauri sana serikali. Hawa wananchi wa kata ya Matongo na Nyamongo kwa ujumla hawakuwa na mashamba ya kulima, hawakuwa na kipato kingine zaidi ya uchimbaji wa dhahabu. Hata mgodi wetu mkubwa ambao umekuja Nyamongo, majiolojisti wakubwa walikuwa ni raia wenyewe wananchi, ndio walianzisha yale maeneo, lakini mwisho wa siku wakawekwa pembeni. Sisi tunaishauri serikali, tunamwomba pia Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Nyamongo wanahitaji wapate maeneo mbadala ya kuweza kuchimba dhahabu. Tumekiomba sana hicho kitu. Wakishapata maeneo mbadala hawatakwenda kule. Kule wanaenda wanakosa kitu cha kujishikisha, wanakosa riziki yote. Lakini tukiwapatia tukatenga maeneo yakapimwa vizuri, tukasema sasa haya maeneo tumeyatenga kwa ajili ya wananchi wa Nyamongo waliokosa sehemu zingine za kuchimba, na tukaiomba serikali ikaja kufanya utafiti, mimi nafikiri haya mambo yatapungua. Angalia leo ni mwaka mmoja, tunaenda mwaka wa pili, lakini orodha umeiona pale zaidi ya watu 11 wamefariki. Niombe sana serikali ilichukulie kwa umuhimu sana. Kuna viongozi, mkuu wa mkoa amekuja mpya ndani ya mkoa wetu, afike Nyamongo aione Nyamongo. Mkuu wa wilaya ni mpya, afike Nyamongo tuongee naye sisi tumueleze. Kuna watu wanatumia kama daraja, wakija viongozi wakubwa wanakuwa ni daraja la kuwazuia kufika Nyamongo, wanapeleka mabaya kwetu, kwa wale watu wana roho mbaya, wale watu wakatili, lakini sisi ni watu wema sana. Mmekuja huku hamjawahi kufanyiwa tatizo lolote. Tunahitaji sana mkuu wa mkoa aje, mkuu wa wilaya aje, watusikilize na wapeleke serikali zingine. Sisi tuna kilio kikubwa hapo. Tukisema tunahitaji CSR ibaki huku Nyamongo, tuna maana yetu. Angalia matatizo haya, tunazika sisi, magonjwa ya kwetu, population ya kwetu, sumu ikija ni ya kwetu. Lakini bado tukiongea, baadhi ya viongozi wanaona kama wale watu ni wa binafsi. Tunazika kila siku. Mgodi huko hapa mkubwa unatoa changizo kubwa sana serikali kuu, pesa nyingi zinaenda serikali kuu, lakini bado unachangia service levy ambayo inasambaa halmashauri nzima. Hata hiki kidogo kilichokuwa ni CSR cha kufuta jasho, pole kama hawa watu walioathirika, lakini bado wamekichukua kinaenda. Tunabaki sisi tunaolia machozi kila siku, tunabaki na asilimia ndogo, asilimia kubwa imeenda. Tukiongea hawatuelewi. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi waliokuja ndani ya mkoa wapya, mkuu wa mkoa njoo tusikilize sisi viongozi wa huku, mkuu wa wilaya njoo tusikilize, najua utafatwa. Kuna watu watawakinga msiende kule ile jamii na matatizo, hapana. Na sisi tuna ushirikiano mzuri na serikali. Tunahitaji tuongee lugha moja. Ukija mkuu wa mkoa tukakaa tukakubaliana tukaondoka na moja, mkuu wa wilaya, mwisho wa siku inaenda serikali kuu, lakini inaoneka kama daraja. Watu hawataki kufika huku, viongozi wa kitaifa na wengine wanaozuia usifike kwa kutokujua kuna mambo gani yanaendelea huku na ukweli mkubwa ni cha kufuta jasho. Pole kama hawa watu walioathirika, lakini bado wamekichukua kinaenda. Tunabaki sisi tunaolia machozi kila siku, tunabaki na asilimia ndogo, asilimia kubwa imeenda. Tukiongea hawatuelewi. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi waliokuja ndani ya mkoa wapya, mkuu wa mkoa njoo tusikilize sisi viongozi wa huku, mkuu wa wilaya njoo tusikilize, najua utafatwa. Kuna watu watawakinga msiende kule ile jamii na matatizo, hapana. Na sisi tuna ushirikiano mzuri na serikali. Tunahitaji tuongee lugha moja. Ukija mkuu wa mkoa tukakaa tukakubaliana tukaondoka na moja, mkuu wa wilaya, mwisho wa siku inaenda serikali kuu, lakini inaoneka watu hawataki kufika huku, viongozi wa kitaifa na wengine wanaozuia usifike kwa kutokujua kuna mambo gani yanaendelea huku na ukweli mkubwa ni upi. Asante ndugu mwandishi, sisi kama viongozi tena tuliotoka kwenye Chama cha Mapinduzi tunapata wakati mgumu sana kuieleza jamii, na ndio maana sentensi yangu nimesema naomba viongozi aje mkuu wa mkoa, aje mkuu wa wilaya, tukae. Ili swala la CSR sio la sisi viongozi, ni la jamii inayozunguka mgodi. Imesema hapana, inahitaji gawio lake kubwa libaki waweze kumaliza matatizo ya huko. Angalia pale kituo cha afya Sungusungu, wakina mama wanalala wanne kitandani, tunasema tuna CSR. Tukienda baadhi ya shule wanafunzi wanakaa chini. Sekondari zimekuwa za mwisho zinafeli, mahabara hamna.
Vitu vingi havija, miundombinu mibovu. Kwa hiyo tunahitaji ile pesa ibaki huku kwa ajili ya kujikimu, kupunguza wala matatizo. Tukishapunguza matatizo tukaona mambo yameenda sawa, itaenda sehemu zingine nako ifanye kazi kwa wananchi wengine.